Ni happy birthday ambayo mama alimfanyia mtoto wake eneo lile. Basi mtoto huyu alikuja eneo lile basi akijulikana kwa jina la Michael. Upande wa pili tunamuona bidada mmoja akijulikana kwa jina la Melina. Alikuwa anamuita Michael aje amsaidie kufunga ile nguo aliyokuwa anaivaa kwa wakati ule. Basi Michael harakati anajiandaa kusogea eneo lile ili aweze kumsaidia kidogo, mama yake alitokea na pia akawa amemsaidia Melina kuweza kufunga ile nguo. Upande wa pili basi ni baba yao amekuja kuwatembelea eneo lile. Of course alikuwa ni kwa muda mwingi sana yupo nje ya nchi, kwa hiyo alikuwa amerudi bwana. Sasa baada ya hapo basi mke wake of course alikuwa excited sana baada ya kumuona mumewe amerudi ndani, kwa sababu of course alikuwa amemiss sana, walikuwa amekaa kwa muda mrefu sana bila kuonana, yani alikuwa amesafiri ameenda nje ya nchi kikazi. Basi of course siku ile ilikuwa ni siku ya ngonjera na furaha sana, kwa sababu of course alirudi. Lakini Melina yule upande wa pili tunamuona anajaribu kumsogelea mwamba na kama akijaribu kumshika fulani hivi, akileta itikadi fulani kama za kumuelewa mwamba hivi, lakini of course mwamba ile kitu alipiga chini, yani alikataa bwana. Basi upande wa pili mwamba yule ambaye ni Michael amekuja upande wa pili supermarket akijaribu kununua nunua vitu, lakini kuna bidada mmoja amekuja eneo lile akiulizia kitu fulani anachokitafuta. Basi Michael aliamua kulivalia njuga swala lile na kuanza kumsaidia yule bidada kutafuta kile kitu anachokitafuta kwa wakati ule. Basi dada anajulikana kwa jina la Jessica aliondoka eneo lile, lakini alionyesha kama itikadi kama za kumuelewa bwana mdogo hivi, lakini dogo ile kitu kama alielewa, lakini pia akawa imepiga chini. Upande wa pili basi yule bidada ambaye anaitwa Jessica leo kamuita bwana mdogo na kaamua kumvulia nguo zote. Anachotaka ni nini? Aguswe tu. Lakini bwana mdogo kutokana alikuwa anamuogopa, alikimbia na akarudi na kaenda akamhadisia mama yake kila kitu. Basi mama yake of course ile kitu kama kuielewa fulani hivi. Leo bwana mdogo sasa amepata appointment anatikia atoke bwana. Yaani anaenda date bwana. Of course bwana mdogo kwa mama ilikuwa kidogo ni kama mpya kidogo, kwa sababu bwana mdogo hichi kitu huwa akifanyi. Alitoka bwana mdogo akaijiwa na gari. Basi mama aliangalia aje kujua ni nani alikuja kumchukua eneo lile, lakini hakuweza kumuona. Basi bwana Jessica ameanza kuondoka naye yule mwamba wakija upande wa pili. Lakini sasa hapa bidada baada ya kwenda uani, kuna mwamba mmoja anakuja kumuelekeza Michael na kumwambia bidada huyu si mzuri mjini hapa, kwa sababu tunamfahamu huwa anachukua vijana wadogo wadogo na anawafanyia vitu vya kiunyama. Lakini bwana mdogo ile kitu kama kuielewa fulani hivi, yani unaweza tukasema haikumuingia kwa namna moja au nyingine. Lakini bwana mdogo anarudi nyumbani, basi of course amekuwa excited sana, amekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Ile kitu mama ilikuwa inamchanganya sana, kwa sababu bwana mdogo ilikuwa sio kawaida yake furaha kama zile, of course zilikuwa hazipati bwana, kwa sababu bwana mdogo alikuwa si mtu wa vitu vile, lakini leo anakuwa mtu wa vitu hivyo. Basi Jessica yupo na bwana mdogo muda mwingi wana spend sana, yani hawapotezi muda kwa namna moja au nyingine. Lakini upande wa pili sasa leo huyu Jessica amekuja hapa akimfuata bwana mdogo aweze kuondoka, lakini alijaribu mama yake kufuatilia zile chatting ambazo anazifanyaga bwana mdogo, lakini hakuweza kugundua nini kinachoendelea juu ya bwana mdogo yule. Lakini leo sasa mama anakuja eneo lile na kumwangalia na kusema, mbona huyu mtu ni mkubwa sana, unaingiaje kwenye mahusiano mtu ambaye hata ananizidi hata pia mama yako? Kwa hiyo unatembea na mtu anayelingana na mama yako, how comes? Lakini bwana mdogo ile kitu akielewa, kwa sababu wanasema mapenzi ni upofu, mwamba kuangalia age wala cha nini. Bidada naye of course alimfuata akamwambia, naomba uichanye na mwanangu kwa sababu ni mtu mzima sana. Of course umenizidi hata mimi, lakini unaenda kutembea na mwanangu, huo utakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo nasema kuanzia sasa sikuhitaji kuweza kuendelea na mtoto wangu. Lakini bwana mdogo naye kashazimika, yani kafa kaoza bwana kwa bwana mdogo. Mwisho wa siku sasa leo bwana mama yake alipokuwa anapita pita mtandaoni, anaenda kukuta kwamba kuna mwanamke mdogo wa miaka kama 20 kaolewa na babu wa miaka 60. Ile kitu of course ilimpiga kidogo kichwani, lakini hakuelewa nini afanye. Upande wa pili bwana mdogo ana spend na yule bidada ambaye anajulikana kwa jina la Jessica. Dogo of course yani alikuwa amepata jimama, lakini sasa mama huyu wa Michael anaamua kufika eneo lile na kwenda kuongea na yule bidada eneo lile na kumwambia, ninaomba unisamee sana kwa sababu nimekutendea kitu kibaya. Sasa kilichomleta hapa ni kuja kumwambia kwamba ninaomba uendelee tu na mwanangu kwa sababu hii kitu nilikuwa najua hapa duniani haipo, kwamba mtu mkubwa kuwa na mtu mdogo, nilijua hiyo kitu haipo, lakini nimeweza kupitia pitia kwenye media, nimeweza kugundua kwamba kuna mzee ambaye ameoa kijana mdogo tu. Kwa hiyo I wish you the best, yani endelea pia tu na mwanangu. Basi bwana mdogo of course endelea kula bata eneo lile, alikuwa ni bata kwenda mbele bwana, yani ilikuwa ni bata batani. Basi bwana mdogo alikuwa anatolewa out, out zilikuwa zikatiki, yani ni bata batani mpaka kuku aliona wivu. E bwana ilikuwa hivi. Basi baada ya hapo mama of course ile kitu aliendelea kuifuatilia. Basi bwana mdogo leo anampigia mpenzi wake akijulikana kwa jina la Jessica, akiongea naye WhatsApp, yani kutumia laptop. Basi aliongea naye sana, mwisho wa siku akawa ametoka ameenda somewhere else kwa ajili ya kuspend. Lakini sasa leo mama anaamua kumtafuta mtoto ambaye atakuwa yupo pamoja na mwanaye, lakini iliweza kushindikana.
Lakini upande wa pili sasa, leo mama anajaribu kumshawishi bwana mdogo, amemtafutia bidada ambaye analingana na umri wake. Lakini hapa yule Jessica aligundua yule mtoto alitafutwa kwa ajili ya bwana Michael, alikuja kumshika na kuweza kumuua, lakini hakuweza kumuua. Mwisho wa siku alimwacha na akamwambia, muache kijana Michael ni mpenzi wangu. Upande wa pili mwamba anapiga simu nyingi sana akimpigia bwana Michael, lakini of course Michael zilikuwa zile simu kama haziokoti. Mwisho wa siku alimkamata na wakaweza kuendana wote pamoja. Waliongea kwenye WhatsApp call na akamwambia tunahitaji tuonane eneo fulani hivi. Lakini mwisho wa siku of course ile kitu ilimuingia bwana. Kwa hiyo basi mzee jamaa akajiandaa basi kwa ajili ya kutia timu eneo lile. Sasa hapa sasa tunakuja, huyu ni Michael amekuja eneo lile. Baada ya kufika hapa of course ile kitu kama ilimuuma sana. Kwa hiyo akamwambia nina surprise na wewe, naomba ugeuke nyuma nikufanyie surprise mpenzi wangu. Alipogeuka tu alikula kitu ya kichwa. Ndipo yale maswali aliyokuwa anaambiwa siku alipoambiwa ba pale kwamba huyu mwanamke si mzuri, leo sasa inaenda kukamilika. Basi Michael aliweza kukamatwa na akapelekwa eneo fulani na akaweza kufungwa. Amemleta huko kwa sababu gani? Amemgundua kwamba bwana mdogo akatafutiwa mpenzi ambaye analingana naye, kwa hiyo yeye hataweza kuspendi naye, kwa hiyo sasa atashindwa kumpata. Mama anapokea simu na kuambiwa mtoto yupo chini ya bidada Jessica akititiwa vibaya. Basi aliamua kutinga au kwenda eneo lile kwenda kuangalia nini kinachoendelea. Alipofika alikaribishwa, akamwambia you are welcome inside. Baada ya kufika anamkuta mtoto wake kafungwa na akamshikia bastola na kumwambia inatakiwa uamue moja, kufa wewe au mtoto au wote kwa pamoja, sina mchezo. Umemtafutia mpenzi mwingine, ukiona mimi kuwa ni mtu mzima, basi haina shida, wote mnakula kichapo cha mbwa mwizi wa mayai. E bwana ngoma ilikuwa kama ifuatavyo. Aliweka bastola chini na akamwambia chukua bastola hiyo na umuue mwanao na pia wote mtakufa. Pia akaenda kwenye main switch akawa ameongeza room temperature kwa sababu ulikuwa kuna temperature kubwa eneo lile. Alichokifanya bidada lile eneo lile, aliamua kufanya ujanja mmoja. Alipiga risasi ikiashiria kwamba amempiga mtoto wake. Ndipo jamaa yule bidada alikuja eneo lile Jessica akiamini kuwa tayari ameshafanya mauaji, basi alimgeuka na akampiga na akatoka pale akamchukua mtoto wake wakaenda mpaka nje. Baada ya kufika nje, Jessica anakuja eneo lile akipiga risasi nyingi akihitaji kuwapoteza, lakini kabla hajafanya hivyo baba yao alifika eneo lile na akaweza kumpoteza Jessica. Ulikuwa na DXC, mzee wa kuteremsha love story. Jamani, subscribe, share, like and comment. Have a good time. Bye.